Lakini imeibuka wimbi la hivi karibuni kwamba maeneo mbalimbali kila mtu ameanza kuishambulia kampuni. Mathalan unakuta kwenye maeneo ya kata yupo mgavi ambaye ana leseni zote za kibiashara, lakini anajitokeza afisa mtendaji wa kata anaenda namfungia biashara, ananyang'anya bidhaa zao. Sehemu nyingine matendo ya ajabu, wamenyang'anya mpaka kwenye ofisi, mpaka mapazia ya ofisi mtu ameondoka nayo. Sasa hivi ni vitendo ambavyo nakuta ni vya ukiukaji wa sheria, ni vya ukiukaji wa haki. Lakini yapo maeneo mengine watu ambao sio waaminifu. Hatusemi watendaji wote sio waaminifu, na wala tusemi mamlaka kama za polisi wote sio waaminifu. Wapo wachache ambao sio waaminifu, ambao wamefika hatua hadi ya kuomba rushwa. Zipo hata klipu zingine ambazo zinaonyesha baadhi ya watendaji wakiomba rushwa hawa wagavi wetu huru kwenye maeneo yao. Sasa haya ni mambo ya ukiukaji wa sheria za nchi, ni mambo ambayo hayawezi yakavumilika. Kwa hiyo kama kampuni imepokea jambo hili kwa uzito mkubwa na imesikitishwa sana, na kama kampuni itachukua hatua za karibu kuona inafuatilia mambo haya, lakini pia itaendelea kushirikiana kwa ukaribu na mamlaka za serikali zilizopo kwenye wilaya pamoja na halmashauri mbalimbali, kwanza kwa ajili ya kupata uelewa pamoja, kwa maana engagement, kwamba viongozi wetu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na watendaji mbalimbali ili waelewe mfumo wa biashara hii upoje. Lakini pili, pale ambapo inatokea kuna ukiukaji wa sheria za nchi, sisi kampuni tupo tayari kuchukua hatua za kisheria pamoja na hatua zingine za kiutawala kuhakikisha haya mambo yote ya ukiukaji yanafanyiwa kazi ili biashara yetu iendelee kufanyika vizuri, kwa sababu ni biashara ambayo ina faida kubwa, imeajiri vijana wengi sana. Tunapozungumza kwenye biashara hii, watu zaidi ya 100,000 ambao ni wanufaika wa biashara hii, na watu hawa ni watu ambao wamesoma shule. Tunajua nchi yetu ina changamoto ya ajira. Hawa watu ambao unawaona wengi, ambao wengine wapo mahali hapa, ni watu ambao wamemaliza vyuo vikuu. Kuna madaktari hapa, kuna wataalamu wa biashara, kuna watu wa marketing, kuna walimu, na wapo wengine ambao hata wameacha ajira zao ambazo waliona kipato chake ni kidogo, wamekuja wamejihusisha na biashara hii ambapo imeweza kubadilisha kabisa maisha yao. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye taifa letu. Ni biashara ambayo lazima ilindwe kwa namna yoyote, kwa sababu imekuwa ni fursa na ni kitu ambacho sio kwamba sisi tumekibuni, kipo duniani. Nchi nyingi zimeweza kuruhusu biashara hii, imefanyika na hapajapata kuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo nafikiri yanahitaji kufanyiwa kazi ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama kampuni pia itaendelea kujiridhisha, kwa sababu kuna viashiria pia, pengine inaonekana kuna watu ambao pengine wapo nyuma ya pazia ambao tunaendelea na uchunguzi kujiridhisha, pengine ndio ambao wana msukumo fulani wa kuhakikisha tunakuhamisha, kwa sababu jambo la kujiuliza kwamba zipo kampuni nyingi nyingi ambazo zinafanya biashara aina hii hazipati usumbufu, lakini kampuni ambayo imeanza kupata usumbufu kwenye mazingira ya kutatanisha siku za karibuni ni kampuni hii. Na ukweli ni kwamba katika kampuni ambazo zinafanya biashara hii ni kampuni hii peke yake ambayo wa distributors wake, kwa maana ya hawa wagavi huru, wamekuwa wakipata bonus ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo kwenye ushindani ni kampuni ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo kuna vitu vingi vya kuendelea kufanyia kazi ambavyo tunaamini vipo nyuma ya pazia na tunaendelea kuyafanyia kazi. Tutakapobaini hujuma zozote, kampuni haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu yoyote ambaye anaingilia utendaji wa kazi wa kampuni hii. Lakini kingine, naomba nitoe tahadhari kwa wale watendaji ambao pia wamekuwa wakijivisha mamlaka ambayo sio kwao, kwa sababu nchi hii anayetoa leseni ni halmashauri za miji, ni halmashauri za kwa maana ya manispaa na halmashauri za wilaya ndio ambazo zinatoa leseni, na hizo pekee ndio zina mamlaka ya kuweza, kama kuna kufuta leseni wanaweza kufuta, na wakitaka kufuta maana kuna taratibu zake za kisheria ambazo lazima zifanyike. Sasa kuna watendaji ambao wamejipa mamlaka ya kuanza kunyang'anya leseni za wagavi wetu huru, kitu ambacho ni kinyume na sheria, ni jambo ambalo halikubaliki. Sasa tunapenda kuwaonya kwamba kama kampuni haitasita kuchukua hatua kwenye mazingira hayo, kwa sababu hii ni nchi ambayo inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Kila kinachofanyika ni lazima anayefanya ahakikishe hajavuka mamlaka ambayo sheria na katiba ya nchi imempa. Kwa hiyo ni jambo lisilovumilika. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya kwenda kunyang'anya vitu vya wagavi wetu kwenye maofisi yao na kuwanyanyasa. Wapo ambao wamebandikwa mpaka kesi, kila siku wanaripoti. Kuna mtu mathalan anaripoti Mtu anatoka wilaya moja kwenda nyingine kwa wiki anaenda mara mbili. Maana yake ni mtu ambaye ametengenezewa mazingira ya kutokufanya kazi zake. Sasa haya ni mambo ambayo hayakubaliki kwenye nchi ambayo inafuata utawala wa kisheria kama Tanzania. Kwa hiyo kama kampuni hatutasita kuchukua hatua kwenye mambo yote ya aina hiyo. Kwa hiyo tunawasihi sana mamlaka zetu zifuatilie jambo hili kwa ukaribu, na sisi kama kampuni tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa mamlaka zote kuhakikisha kampuni hii inafanya kazi katika nchi hii vizuri kwa ajili ya ustawi na manufaa ya nchi hii, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya ajira ya vijana, lakini kwa ajili ya mapato ambapo kampuni imechangia kipato kikubwa sana. Kampuni hii inalipa kodi ya mapato ya kawaida, wanalipa VAT, wanalipa withholding tax, wanalipa levies mbalimbali, lakini pia hata wale wasambazaji pia wakishapata mzigo bado kuna hela nyingi ambazo wanalipa. Ni kampuni ambayo kwa mwaka inalipa au inachangia katika nchi mabilioni ya pesa. Sasa mtu ambaye anataka kucheza na kampuni hiyo ni mtu ambaye haitakii mema nchi hii, kwa sababu maana yake anahujumu nafasi ya vijana na anahujumu pia uchumi wa nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikubaliki kabisa. Kwa hiyo kama kampuni ni kwamba tupo tayari kuweza kuchukua hatua kila anapotokea mambo ya design hiyo.
Kwa jina naitwa Grace Nakabugo Msuya ambaye ni mwanasheria katika kampuni ya Alliance in Motion Global, na tunataka kushukuru vyombo vya habari leo ambavyo vimeweza kufika katika press conference yetu. Sababu kubwa ambayo imetuvutia kuweza kuita hii press conference ni kutaka kutoa ufafanuzi juu ya habari mbalimbali ambazo zinaendelea mitandaoni kwa kutaka kusema kwamba kampuni hii ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya kutapeli watu. Hilo ni jambo ambayo halijatupendeza kama kampuni, hasa hasa tukifahamu kwamba kampuni imesajiliwa, ina vibali vyote ambavyo vinairuhusu kufanya biashara hapa Tanzania. Kwa mfano, ina usajili wa BRELA ambaye ni huu hapa, ina namba yake ya usajili 126409, inaye tax clearance kwa maana inalipa kodi kwa wakati ambayo inakava hadi mwisho wa mwaka huu. Inayo leseni ya biashara ambayo inatoka manispaa ambayo inatokava upande huu hapa. Na hii kampuni kwa kuwa inajihusisha na network marketing pamoja na kuuza lishe, ina usajili ambao umetoka TBS wa products zake zote kama Liven Original Coffee, My Choco Premium Chocolate Drink, Liven Coffee Latte, Omega Supreme Plus Vitamin E Dietary, Liven Coffee Cappuccino pamoja na zote zingine. Kwa hiyo ninachotaka tu kuthibitisha kwa upande wa umma kwamba hii kampuni sio kampuni ambayo inababaisha watu. Ni kampuni ambayo imesajiliwa halali hapa Tanzania na imefanya kazi tangu mwaka 2016. Hatujawahi kupata lalamiko lolote kutoka chombo chochote cha kisheria kwamba tumefanya kitu chochote ambacho kiko kinyume na sheria. Na kampuni inajiendesha kwa kutii mamlaka zote ambazo ni za kisheria ambazo ni za Tanzania. Kampuni hii haiko tu Tanzania, pia iko nchi mbalimbali hapa Afrika, ipo Nigeria, ipo Kenya, iko Uganda. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imejiestablish kwa kufanya biashara ambayo ni halali, na mpaka sasa kuna vijana zaidi ya 100,000 ambao wamepata fursa ya kujipatia kipato.
Sasa changamoto kubwa ambayo imekuwa inajitokeza kwenye biashara hii ni changamoto ambayo pia kama kampuni haya mengine yalipokuwa yanaingia Tanzania yalikuwa yanakutana nazo. Kwanza kuwa na changamoto ya uaminifu ya kawaida, lakini baada ya muda hizi kampuni zinaanza kujipambanua kutokana na ubora wa bidhaa na kamisheni inayotoka kwa wale wagavi huru. Sasa kwa sasa kampuni yetu hii ambayo tunaisimamia ya Alliance in Motion Global Tanzania Limited ndio kampuni bora kwenye utoaji wa bidhaa, kwa maana bidhaa zake kwenye soko zimekubalika sana, lakini ukiacha, na ndio maana hata kodi ambayo serikali inalipwa na kampuni hii ni kubwa, lakini ukiacha hilo, lakini pia wagavi wake Wameanza kuona mabadiliko kwenye maisha yao kutokana na mapato wanayopata kutokana na kuuza bidhaa bora. Sasa hili huwa lina changamoto mahali kokote kama ambavyo biashara nyingine zilivyo. Kunaanza kujitokeza wivu wakati mwingine na changamoto za kibiashara kwa maana ya wale wapinzani kuanza kuingilia soko. Kwa hiyo jambo hili limekuwa linajitokeza na tumeshaanza kupata hata sisi hisia kwamba pengine hizi changamoto ambazo zinajitokeza kwenye wilaya na maeneo mbalimbali zinaweza zikawa zinatokana na wivu wa kibiashara na nongwa za kibiashara. Kwa hiyo hili nalo ni jambo ambalo tunalifanyia kazi kama kampuni na kupitia idara yetu ya sheria kuangalia ni namna gani tunaweza kulipambanua na kujua kama kweli kuna mtu kwenye kampuni, ndani ya kampuni anatumika kufanyika hujuma au kuna watu nje ya kampuni washindani wa kibiashara wanafanya hujuma. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lipo, tunalisikia, lakini nalo tunaendelea kulifanyia uchunguzi, na kwenye hili tunashirikiana vizuri sana na tunataka kuendelea kushirikiana vizuri na mamlaka za serikali, lakini na vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kulibaini, kwa sababu kama litafanya biashara hii kuyumba au vijana hawa kupoteza fursa ya kujipambanua kiuchumi na kujipigania, basi tutakuwa tusaidii serikali ya awamu ya sita wala tumsaidii Mama Samia Suluhu Hassan katika kutafuta suluhu ya kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa raia wake.
Kwa majina naitwa Musa Rajabu, taaluma yangu ni mwalimu nilosomea na nimefanya hii biashara mpaka sasa na miaka 4. Changamoto ambayo nimekutana nayo ni vikwazo vidogo vidogo kama kupata vibali, lakini pia serikali za mitaa kutokuelewa nini maana ya biashara ya mtandao. Na hizo ndio changamoto nilizonazo. Lakini pia faida niliyopata ni kubwa. Faida namba 1 ni kuwasaidia watu kujikinga na magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha kama kisukari, pressure, UTI, gout na mambo mengine, kwa sababu kampuni yetu inahusika pia na usambazaji wa virutubisho au unaweza kusema food supplement. Na faida nyingine, mimi nilikuwa ni mwajiriwa serikalini, kwa hiyo naweza nikasema kampuni ya Alliance in Motion Global imesaidia kuzalisha ajira serikalini, kwa sababu kama nilikuwa ni mwajiriwa serikalini, baada ya kuacha ajira yangu serikalini na kuingia kwenye Alliance, maana yake naamini hiyo nafasi niliyoiacha tayari kuna mtu mwingine ambaye ameajiriwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwa maana hiyo kampuni imesaidia kuzalisha ajira nyingine. Lakini kwa muda wa miaka 4 ambayo nimeifanya hii biashara, serikalini nilikuwa nalipwa 350,000 kwa kazi ambayo nilikuwa naifanya, lakini kwa sasa hivi kampuni kwa mwezi mmoja inanilipa milioni sita na laki, inanilipa milioni sita na laki sita, ambayo tukijaribu kutoa ile shilingi 350,000, maana yake faida ambayo nimeipata kuacha kazi ya kuajiriwa na kujiajiri, nimepata faida ya milioni sita laki mbili na elfu hamsini.
Baadhi ya vijana wakaanza kumuuliza kwamba by profession nimesoma mimi sina ajira, nilikuwa najitolea. Sasa je, kama leo umenizoea kufanya hii biashara, unanipa kazi gani? Akatuguide kwamba siwataki kwenye kata yangu, nendeni huko Mikocheni kwenu mkafanyie biashara huko. Lakini mpaka sasa hivi mali zetu wamezing'ang'ania. Tukijaribu kufuatilia na kuambia kwamba nyinyi ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi watu wengi, kama wahujumu uchumi wengine. Sasa mpaka anasema kwamba ubao watatumia kwa ajili ya kupambia ofisi ya serikali. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini mtu kama huyo anamiliki kufanya vitu kama hivyo, ili hali sisi tunajikwamua kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa kufanya biashara zetu.
Ni bora duniani, na sasa hivi tuko makampuni zaidi ya 1000 tunafanya network marketing, na mimi nimenufaika sana. Kupitia fursa hii namsomesha mtoto wangu India, anaongea kwa ufupi, na pia nimenunua viwanja mikoa tofauti tofauti. Dar es Salaam nimenunua kiwanja, Arusha, Moshi, Tabora pale nimeingia muda mfupi tumenunua eka kubwa sana kupitia Alliance in Motion Global, na pia Arusha pia nimejenga nyumba pale. Na mimi uwekezaji wangu wa Alliance in Motion Global pia ni mwanachama ambaye nina akaunti 11. Sasa ninashangaa mtu anasema Alliance in Motion Global ni kampuni ambayo inafundisha vijana kutapeli. Kwa hiyo sosi kubwa ukienda polisi kufuatilia vitu vile wanaambia mimi siwezi kutoa vitu hivi mpaka tupate nani huko makao makuu yenu kwamba ni kweli nyie mnafanya kihalali. Nikamwambia sasa mbona akasema sisi nachosema kampuni yenu ije ituthibitishie kwamba mko mnafanya kitu kinachoeleweka, maana sisi tunajua mnatapeli watu. Zile semina mnazowafundisha pale mnatapeli nini watu. Na kingine ambacho wanasema kwamba zile kiingilio cha 580,000 na 900,000 Ni kwamba sisi members, sisi viongozi ndio zile pesa sisi tunazichukua.